Katika viwanja vya shule ya sekondari Matarawe ambapo tamasha kubwa la Jikune litakwenda kufanyika hapa siku ya Jumamosi tarehe 3 ya mwezi wa 9, ambapo tutakutana na watu mbalimbali, wakazi kutoka sehemu mbalimbali hususan wa Matarawe, tukiwa nao hapa katika tamasha hili tukishiriki nao moja kwa moja katika vitu mbalimbali. Leo nimefika hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza na wafanyabiashara, na hawa ni waendesha pikipiki maarufu kama bodaboda. Utasikia wanazungumzaje ujio wa tamasha hili kubwa hapa katika viwanja vya Matarawe. Nazungumza na nani?
Unazungumza na Welinel Matembo.
Mmelipokeaje tamasha hili la Jikune hapa katika viwanja vya Matarawe?
Tumelipokea vizuri. Tumelipokea.
Ndio, mnafikiri mtanufaika vipi hususan katika swala zima la biashara ambayo mnaifanya nyie?
Mabadiliko yatakuwepo kwa sababu patakuwa na ongezeko kubwa la wingi wa watu, na kama ilivyo kazi yetu ni ya kusafirisha watu, kwa hiyo tunaamini patakuwa na wingi wa watu na sisi tutakuwa na mauzo mazuri.
Wito wako ni nini kwa wanaokusikiliza hivi sasa, wananchi hususan wa makazi ya hapa Matarawe lakini pia kwa mkoa wa Ruvuma kwa ujumla?
Nipende kuwashauri kwamba wajitokeze kwenye hili tamasha, wajumuike, waone nini kinaendelea, na ningependa niwasihi sana tushiriki tamasha hilo kwa wingi.
Asante. Sikuishia hapo, nimezungumza tena na dereva mwingine wa pikipiki hapa maarufu kama bodaboda. Mambo vipi?
Poa poa.
Unazungumziaje ujio wa tamasha hili la Jikune hapa katika viwanja vya Matarawe? Mapokeo yakoje? Nyie kwenu mnaonaje hususan katika biashara yenu mnayofanya?
Kama mimi kwanza niseme najisikia tu vizuri kwa sababu tamasha hilo linapokuja katika maeneo yetu haya nyumbani, ina maana mimi kama bodaboda siku hiyo na uwezo wa kufanya kazi kwa sababu watu watakuwa eneo mbalimbali, naweza nikapata abiria kutoa eneo hili kupeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo faida mojawapo kama mimi bodaboda ambayo naweza nikaipata.
Asante. Mwingine pia huyu nadhani atakuwa ndo wa mwisho kuzungumza naye akiwa anawakilisha wote madereva pikipiki maarufu kama bodaboda hapa katika viwanja hivi vya Matarawe. Nazungumza na nani?
Unazungumza na Simon.
Simon, tuna tamasha kubwa tarehe 3 limeandaliwa na Selous Radio. Mmelipokeaje?
Sisi tumelipokea kwa ujio mkubwa sana, tunafurahia kwa sababu siku hiyo na imani tutafanya kazi kwa vizuri zaidi, tutapata vizuri mafanikio.
Na wamepeleka mpaka saa 6 usiku. Sehemu nyingine ilikuwa inaishia saa 12. Hili mnalionaje pia?
Tunaona ni sawa tu, sawa tu.
Wito wako ni upi kwa wananchi?
Wito wangu wananchi wajikusanye, waje kushiriki tamasha hilo ili sisi bodaboda nasi tuweze kufanya kazi kwa nguvu zaidi na kupata riziki.
Nazungumza na Zakeo Nyika.
Nafasi yako?
Nafasi kama ni katibu wa kijiwe cha Matarawe Mwembeni.
Ndio, unazungumziaje ujio wa tamasha la Jikune hapa katika viwanja vya Matarawe hususani madereva pikipiki bodaboda kama nyie?
Kwanza sisi tumelipokea vizuri kama madereva bodaboda pia, na pia tunawasihi tu kama wengine ambao wanaopenda kuhudhuria kwenye tamasha hili wajitahidi waje. Sisi kama ni madereva boda tutakuwepo, tutahakikisha usafiri masaa 24 unakuwepo. Kwa hiyo tuwaondoe wasiwasi kupitia tamasha hilo. Sisi tutakuwepo kwa ajili ya kuwahudumia wote wanaohitaji usafiri, na tukiwemo na sisi wenyewe pia tunahudhuria kwenye hilo tamasha.
Selous TV, tupo pamoja.